أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هنالك دعا زكريا ربه، قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب أن الله يبشرك بيحيى مصدقا بكلمة من الله وسيدا وحصورا ونبيا من الصالحين. قال رب أنى يكون لي غلام وقد بلغني الكبر وامرأتي عاقر. قال كذلك الله يفعل ما يشاء. قال رب اجعل لي آية. قال آيتك ألا تكلم الناس ثلاثة أيام إلا رمزا، واذكر ربك كثيرا وسبح بالعشي والإبكار. صدق الله العلي العظيم.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayra huda huda nabina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar. Allahumma ajirna min adhabik, amma ba'd. Inshallah tunaendelea na tafsiri yetu ya Qur'ani, tuko suratu Al-Imran, tunaondokea aya ya 39.
38. 38.
Sasa aya 38. Tunaondokea aya ya 38. Bismillahirrahmanirrahim. Hunalika daa Zakaria rabba. Allah anasema hunalika, hapo hapo, daa, aliomba Zakaria rabbahu, na yeye tena hapo aliomba Nabii Zakaria kumwomba Mola wake. Sababu kaona mtoto wa kheri Maryam kamtia hamu kubwa. Kwa na yeye kamjia kutamani mtoto, kupata mtoto na yeye mtoto wa kheri kama vile. Hunalika, hapo, daa, ndo alipoomba Zakaria rabbahu. Hapo ndo alipoomba Zakaria kumwomba Mola wake mlezi wake, Mola wake mlezi. Sema rabbahu, Mola wake mlezi. Shehe ai yani fi dhalika alwaqt, katika wakati huo, alladhi, ambao, raa fihi Zakaria, wakati alipoona ndani ya wakati huo Zakaria karamatallahi, alipoona utukufu wa Allah li Maryam, kumpa Maryam makarama yale utukufu wa Allah alipompa Maryam. Zakaria alipoona vile, na yeye daa rabbahu, na yeye akamwomba Mola wake, mutawassilan, hali ya kuwa mwenye kutawassali kwa Mwenyezi Mungu, wa mutadharia, na hali ya unyenyekevu, na yeye akamwomba Mola wake. Qala, akasema katika kuomba, na yeye akasema rabbi habli, Mola nipe mimi, Rabbi, e Mola wangu mlezi, habli, nipe mimi, nipe. Hakumfanyia.
Hasada mtoto ndugu ya nani yake yako ni naye katika family, lakini hakumfanyia ubaya wala hakumfanyia hasada yoyote. Sisi tunafundishwa tukiona mtoto wa kheri na wewe omba, ya Rabbi, mimi mwanangu wa kheri kama msifanyia hasada. Zakaria angemfanyia hasada Maryam, lakini baada ya kuona kheri anasema ngoja mimi niombe. Naona ni mzaa wema, mtu wema akitaka jambo zuri naye anaomba, hamfanyii yule. Sisi tunafanya ubaya, tukuja kumfanyia yule mtoto basi. Lakini mitume naona tunafundishwa hapo, baada ya kuona mtoto wa kheri na yeye anamtaka, ndio akasema Rabbi habli. Sisi hatusemi Mola amenipe, unaona sema ngoja aharibikiwe, nataka aharibikiwe yule. Kwa hivyo Zakaria hapo ndo akaomba Mola wake kwa kusema Rabbi, Mola wangu mlezi, habli, na mimi nipe mimi hiyo hab, yani nipe, gaie, unipe li mimi, hab fil amri, habli, nipe mimi Mola, min ladunka, kutoka kwako, dhurriyatan, na mimi unipe kizazi, watoto. Alikuwa hajapata mtoto Zakaria. Ona imekuja hamza ile imeingia ile, hana mtoto, na akatamani kaona mtoto mzuri, na mimi Allah nipe mtoto wa kheri kama hao, nipe na mimi ya Rabbi dhurriyatan, unipe ya Rabbi kizazi. Yani ndio nakusudia unipe mtoto, hakika njema kikataja kwa njia dhurriyatan, ndio kizazi yenyewe ndio nakusudia ndio mtoto. Kwa hivyo unipe kutoka kwako dhurriyatan, unipe kizazi, yani mtoto. Kizazi hicho nataka unipe we tayyibatan, kizazi chema, tayyibatan chema au kizazi kizuri. Nipe kizazi chema. Kaomba kizazi lakini chema. Ai sherehe, yani a'tini, usema habli kama usema a'tini, nipe mimi, min indika, ndio min ladunka, min indika, kutoka kwako, waladan salihan, anachambua sabuni, nipe mimi kutoka kwako mtoto mwema. Wakana shaykhan kabira, na alikuwa Zakaria wakati anaomba mtoto alikuwa shaykhan kabira, alikuwa ni mtu mzima tena kabira, mtu mzima mkubwa, ni umri wake mtu mzima sana. Wa mraatuhu, na mkewe ajuzan, na mkewe alikuwa kizee. Mkewe kizee na mtu mzima sana, na mkewe alikuwa kijikongwe. Asema ajuzan, kijikonge, mwanamkewe kizee alikuwa ni kikongwe tena, wa aqira, alafu mkewe pia alikuwa tasa, hana uzazi na kisha kwa kikongwe, hiyo tamaa tena imezidi kukalika, tangu hapo uzazi wenyewe hana, tasa. Mzungu akamjalia ilikuwa kwa kuzaa, alafu kisha kwa mtu mzima sasa. Na Zakaria anaomba mtoto hali kama hiyo, yeye mwenyewe kwa dingi, huyo mke wenyewe mzee na mke wenyewe tasa. Lakini akasema mimi naomba sasa, Mwenyezi Mungu hakuna anamshinda, karibu nipe. Na mitume dua zao zinakubaliwa kabuli. Wa maana tayyibatan, na maana tayyibatan, anaichambua sabuni. Maana kusema nipe kizazi kwa tayyibatan chema, ay salihatan, salihatan mubarakatan, ndio maana maana kilikuwa chema alafu chenye baraka. Alafu akamaliza kusema innaka, hakika wewe Mola, samiu dua. Wewe Mwenyezi Mungu samiu dua, wewe ni msikiaji wa dua. Dua yako ishakuomba Rabbi, unasikia dua wewe. Unasikia maombi, dua ni maombi, dua. Wewe ni msikivu ya Rabbi, samiu dua, ni msikivu wa maombi. Ai sherehe mujibu liduai, wewe ni mwenye kujibu dua. Mujibu liduai, Allah wewe ni mwenye kujibu dua. Man nadaka, yule atakaye kunadia kukuomba. Sherehe shamaliza hiyo. Man nadaka, yule atakaye kunadia wewe, ya Rabbi unasikia dua wewe. Fanadatuhu almalaikatu, basi fefe hiyo, basi hapo tena fanadatuhu, basi akanadiwa, fanadatuhu, basi akaitwa. Zakaria, huwa yeye mwenyewe kwanza Zakaria ndio anaitwa. Fanadatuhu, akaitwa yeye Zakaria, akaitwa nani? Almalaikatu, Akanadiwa na malaika kwa kumnadia, kwa kumwita malaika hajachukua muda kuomba nipe mtoto tu, malaika washatumwa tayari wapeleke ujumbe kwa Zakaria, hajachelewa, mitume hawachelewi dua zao. Basi akanadiwa, malaika wakamnadia Zakaria, wa huwa qaimu, na yeye Zakaria alikuwa amesimama. Wa huwa qaimu, na hali kwamba amesimama. Wa huwa qaimu, na hali ya kuwa amesimama. Ni kitakuwa hali sasa wa huwa yeye, wa huwa na hali qaimun, amin, amesimama. Zakaria alikuwa amesimama, yusalli, wa huwa qaimun yusalli, anasali. Alikuwa Zakaria kasimama anaswali, watu wa khair, yumo katika ibadati, anasali mwenyewe fil mihrabi, anasali katika sehemu ya ibada. Mihrab shapita nyuma, kijumba kichumba cha ibadati alikuwa akisali. Sherehe anasema nadahu Jibrilu, akaitwa yeye Zakaria, akanadiwa na Jibrili, hala kauni Zakaria, hali ya kwamba amekuwa yeye Zakaria qaiman fi salati, mbele kama yusalli, yani qaima fi salati, alikuwa ndani ya sala, yumo ndani ya sala. Jibril akaja kumwambia inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu yubashiruka Zakaria, inna Allaha, anna Allaha yubashiruka, kwamba hakika Mwenyezi Mungu anakupa bishara njema. Anna Allaha yubashiruka, hakika Allah anakubashiria bishara njema, anakubashiria bi Yahya. Zakaria, Allah anakubashiria kupata bi Yahya kwa huyu mtoto ambaye na jina nitakwambia atakuwa anaitwa Yahya, utapata mwanao wewe Yahya. Ai sherehe yubashiruka bighulami, Allah anakubashiria kijana ismuhu Yahya. Huyo kijana ambaye jina lake itakuwa ni Yahya. Anakubashiria mtoto Yahya. Yahya huyo musaddiqan, Yahya atakuwa mwenye hali, atakuwa mwenye kusadikisha. Huyo mtoto atakuwa musaddiqan, mwenye kusadikisha, bikalimati, anasadikisha lile neno minallahi, litokalo kwa Allah, atamsadikisha yeye hadi kulipinga neno litokalo kwa Allah. Neno gani limetoka kwa Allah? Yani musaddika bi Isa, atakuja kumsadikisha Isa. Yahya akija anamsadikisha Isa kwamba Isa ni mjumbe wa Allah. Ndio bikalimati, kwa sababu Isa yeye kaja kwa neno Kwa hivyo Yahya atakuja kumsadikisha nani? Bi Isa, bi Isa mu'minan, hali ya kuwa mwenye kuamini, bi risalatihi. Yahya atakuja kuamini risala ya Isa kwamba Isa ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu na Allah akampeleka na risala akampa. Yahya akija anamsadikisha, ambaye atakuwa ni mtume mwenziwe, akija atamsadikisha. Wasumia Isa, na wote ndugu, ndo familia hizo zitakuwa wote ndugu. Zakaria atamzaa Yahya na Yahya na Isa. Ameumbwa bikalimati kun, anasema mwenye shehe sababu, anasema kwa sababu ameumbwa kwa neno la kun, min ghairi abi, ameumbwa kwa neno la kun pasi na baba. Kwa hivyo atakuja kumsadikisha yeye bikalimati min Allah wa sayyidan, na atakuwa bwana. Wa sayyidan, atakuwa nani? Atakuwa bwana. Yani huyo ambaye anakuja kumsadikisha Yahya, kumsadikisha Isa, kwa sababu Isa atakuwa pia ni bwana. Ay yasudu qaumahu, atakuwa ni bwana kwa watu wake. Wayafukuhu, na atakuwa yuko juu ya watu wake kwa utukufu na kwa elimu. Wahasuran, na pia atakuwa na utawa. Amekusadikisha kwamba ni bwana, kwamba Isa ni bwana, na vile vile wahasuran, na Isa atakuwa ni amekuja Sadikisha kwamba Isa atakuwa ni mtawa, kwa maana hajaoa. Ndio maana hasura, kwa maana hatoa, maana hajaoa. Isa alikuwa atotoka hajaoa. Wa hasura, na kuwa kwamba Isa mwenye kujizuia kuoa, sio kwamba hana uwezo, hana nini, kwamba hana matamanio. Kama wanaume wengine, mitume hakuwa hana kasoro, mitume hana upungufu kama mambo ya aibu kwamba labda hawezi kwamba tena ndoa, hapana. Lakini Allah mwenyewe kapitisha mipango yake tu, Isa hakupata taufiki ya Allah kuweza kuoa. Kwa hivyo ndo akamsadikisha kwamba Isa pia atakuwa wa hasura, atakuwa ni mtawa, kwa maana hatoa. Ai yahbisu nafsahu, atajizuia nafsi yake ani shahawati, ndio maana hasura, amezuia nafsi yake kutokana na matamanio, ifatan, kwa kujizuia na maasi, wa zuhdan, na kwamba hajaoa sababu ya zuhudi ya ucha Mungu, sababu ule ucha Mungu wake pia Allah akafanya yeye asioe pia kwa sababu ya zuhudi. Wala yaqrubu nisa, wala hatokurubia wanawake, maa qudratihi, pamoja na kwamba yeye ana uwezo wa wanawake. Si kama alikuwa nini, alikuwa mzima tu, lakini hatokurubia. Allah anataka kuonyesha shani yake tu, maa qudratihi, pamoja na uwezo, ala dhalika, juu ya hilo. Wama qalahu ba'dhu mufassirina, na yale wanaosema baadhi ya mufassirina, annahu kana annina, alikuwa kwamba hawezi wanawake, fabatilu.
Hii ni kauli batili, wanachuoni wale wengi wamekataa, sababu wengine walikuwa wakisema Isa atakuwa
labda yeye annini kwamba labda hawezi tendo la ndoa. Hii wanasema kauli hii batilu, fabatilu la yajuzu ala al-anbiya,
ili jambo hili halijuzu kwa nani?
Kwa manabii, ili halijuzu kwa mitume, liannahu naqsun, kwa sababu kwa mitume itakuwa nini? Ni upungufu.
Mitume hawana upungufu kama dosari kama hizo,
huo ni upungufu. Wa dhamm, na huko ndo itakuwa kama ndo kupondwa mitume, itakuwa watu wana waponda kwa hilo na kutafuta sababu ya kutia aibu, kusema wadhammu kama aibu. Wal ayatu, na aya uridat, imepokelewa maurida madhi, hii aya hii imeletwa, imehudhurishwa maurida almadhi, mahudhurisho ya
almadhi ya kusifu tu. Allah anataka kumsifu tu mtume wake, si kama anataka kuonyesha kwamba alikuwa labda hawezi nake, anataka kumsifu kwamba Isa
pia alikuwa na sifa, Isa pia ni sifa nzuri kwamba akajizuia, alikuwa hasura
kutana na wanawake na uwezo wanao. Maana Allah anaonyesha kwamba wake wa mitume wake kila hali wapo, mitume wake anaweza kuhata wasipooa hawafanyi machafu mitume hata kama hawajaoa. Ndio Allah anataka kutuonyesha sasa mitume wote ndio kusema mitume na wao kama walikuwa hawajaoa, mitume ndio machafu. Mitume hata kama wasioe hawafanyi machafu. Mitume wote hata kama asingelioa mtume wote kama hata asingelioa hawafanyi machafu.
Hiyo ndio imani, hiyo ndio tauhidi, ilikuwa imani kwa sahihi kwa Uislamu.
Lazima uweke hivyo, mitume hata asingeoa asingelifanya uchafu.
Kwa hivyo hiyo ndio hali ile, ni maurida almadhi, ni mahudhurisho, uletaji wa sifa tu, wa thanai, na Allah kuwasifu zote mara moja, almadhi wa thanai maana zinaingiliana. Wa nabiyan, alafu na pia ni nabii, kwamba yeye ni nabii na Nabii Isa mina salihina.
Allah anamsifu Nabii Isa alikuwa nabii tena miongoni mwa
watu wema, mina salihina ni katika watu wema alikuwa Nabii Isa alayhi salam. Ai wa yakunu nabiyan, yani atakuwa amekuwa yeye nabii min al-anbiya, kwamba amekuwa ni nabii miongoni mwa nabii salihina waliowema. Qala Ibn Kathir, Ibn Kathir amesema wa hadhihi bisharatun, na hii ndio bishara thaniyatu ya pili binubuwatihi, utume wake, baada bisharati, baada bishara biwaladatihi, kule kuzaliwa kwake. Wa hiya a'la, na hii ndio kubwa zaidi, min al-ula,
kuliko ile bishara ya mwanzo.
Kakaulihi, kama kauli yake Allah amesema li ummi Musa, kumwambia mamake Musa, inna radduhu, kwamba sisi hakika tutamrejesha huyo mwanao, ilaika, tutakurejeshea kwako.
Mamake Musa alipoambiwa kwamba mwachie mtoto kamtupe, alipokuwa wahi, kamtupe mwanao kwenye kinini kile Kama kilibosha mti kwenye nini amtie baharini. Akawa alikuwa kwa njia kwamba anasikia kama anaambiwa yule ile ilhamu ile inampitikia kama anaambiwa inna radduhu ilaiki, ile aya kuja kwamba sisi tutakurejeshia kwako, wajailuhu minal mursalin. Akaambiwa kabisa kwamba huyu utamjalia, tutamfanya huyu mwanao, usione kama unamtupa baharini, huyu unamtupa kwenye maji, lakini atakuwa miongoni mwa mitume. Huyu alikuwa mwanzo kauli hiyo, wahi huo alikuwa mwanzo ilhamu inaitwa ilhamu, alikuwa mwanzo. Qala, akasema rabbi, mola wangu. Zakaria alikuwa kuhabaria mtoto, utapata mtoto.
Qala, akasema rabbi, Mola wangu, ewe Mola wangu, anna vipi, anna vipi, yakunu li, patakuwa kwangu mimi ghulamu na kijana. Yani vipi nitapata ghulamu, yani kimtoto, mimi nitapata mtoto ya Rabbi, mimi nitapata mtoto na mimi ndo hali yangu naona mimi nishakuwa mtu mzima na mke wangu mwenyewe hazai. Na naambia nitapata mtoto, nitapata vipi ya Rabbi? Zakaria aliuliza kwa Mola wake, lakini anajua Mwenyezi Mungu hashindwi, lakini anataka kujua Mwenyezi Mungu utaniletea namna gani mtoto huyu? Wewe hushindwi, lakini mimi mtu mzima sasa hivi na mke wangu tasa. Rabbi anna yakunu li, Mola wangu vipi itakuwa kwangu mimi ghulamu na huyu mtoto? Ai yani kaifa yaatina alwaladu,
Kama naulizia hivyo, kaifa yaatina alwaladu, vipi atatujia si mtoto, tutapata mtoto atatujia, tupate mtoto sisi ya Rabbi. Wakad balaghania, hakika ishafikiria kwangu mimi. Wakad balaghania, ishafikiria kwangu, hakika pashafikiria kwangu mimi Zakaria mtume wako, ishafikiria alkibar. Alkibar nini?
Mtu uzima, uzee. Mimi nishakuwa mzee ya Rabbi, nishafikiria uzee.
Ai, sherehe anasema adrakatni ashaykhuha, ushanipata tena utu uzima mie. Ashaykhuha tu uzee, yani ndio utu uzima mimi ya Rabbi, ushanipata utu uzima. Ndio maana unasema wakad balaghani alkibar, lakini ukiondokea unasema balaghania, ilikuwa balaghani kilugha, wakad balaghani ishafikiria kwangu, lakini sasa utaondokea ndio kuna alif na lam alkibar, na imeazimwa fatha kuondokee tu. Wakad balaghania ikiwa fatha ya kuondokea, yeye ikiwa fatha ya kuunganishwa. Kwa hivyo wakad balaghani alkibaru, kwamba ushafikiria mimi utu uzima ya Rabbi. Adrakatni shaykhuha,
Anakusudia yani ushanipata utu uzima.
Wakana umruhu, anasema kwa sabuni anatupa faida kwamba ulikuwa umri wake hinadha, wakati huo 120 sanatan, ana miaka 120 Nabii Zakaria. Ana watoto yuko wapi? 120 mzee. Mshakuwa mzee 120 alikuwa.
Alafu akasema wa mraati, na mke wangu aqirun,
tasa. Ya Rabbi, nataka unionyeshe, uniambie namna gani nitapata mtoto, hebu nipe njia gani nitapata, kwa sababu mimi mtu mzima. Ya Rabbi, mke wangu tasa. Vitu viwili hivyo, sababu mbili zozote hizo. Hata madokta anasema mtoto upati, madokta leo anasema mtoto upati, tasa upati mtoto, mtu mzima sana wewe, tena kwa mtoto.
Kwa hiyo ushafikiria utu uzima. Ay aqimu, yani anakusudia aqimu, aqimu. Sheikh anasema aqimu yani tasa, ya Rabbi la talidu. Anakusudia kusema ule mkewe mimi ni tasa, pia la talidu, kwa maana mke wangu tasa, la talidu hazai. Wa kanat zawjatu binti wakanat zawjatuhu, na alikuwa huyu mkewe bintu ni mtoto, yani mtoto vipi? 98 sanatan, ana miaka 98, miaka 98.
Na mkewe
Au 70.
70.
70, 90, 70 imekuja.
70.
70. Basi kwangu nimekuja 70, imekuja wa 90, imekuja 8 wa 90 kwangu mimi miaka 98. Kwa hiyo imekuja 70. Na mna kidoto hapo. Luqman na Hikman kwa kumekuja kwenye sherehe imekuja 8 wa 90 au 70. Hapo sio sijaangalia kwenye tafsiri nyingine kubwa tungepata kunini. Anasema Zakaria mke, anasema na mke wangu ya Rabbi vile vile. Sasa sherehe ndio inatutambulia kwamba huyu mkewe miaka yake ndio ilikuwa ndio hiyo. Faqad jitamaa fihima, hakika vimekusanyika kwa wao watu wawili, mume na mkewe, ashaykhuka, vimekusanyika utu uzima, wal aqamu, na utasa, fi zaujati. Kwanza watu wawili wamekusanyika utu uzima, alafu wal aqamu, utasa, fi zauja, utasa kwa mke. Yeye Zakaria alikuwa hana utasa yeye. Yeye kisha kwa mtu mzima tu, labda dhaifu tu ya udhaifu wake, lakini mtu mzima pia anaweza kupata mtoto mtu mzima, lakini utasa ukuja kwa nani? Kwa mke. Mke alikuwa tasa, lakini Zakaria amekuwa mtu mzima. Ule utu uzima wapata watu wawili, kwa sababu washakuwa watu wazima, huyu 98, huyu 120, wote watu wazima. Lakini wal aqamu, na ule utasa, fi zaujati, utasa umekuja kwa mkewe, kwa mke. Wa kullun, na zote, kila moja katika hizi mbili, utu uzima na utasa, minasababaini, zote ni katika sababu mbili, mani'u min alwaladi, yenye kuzuia mtoto hizi. Kuonyesha kwamba wote wana sababu mbili zinazuia mtoto. Sababu ya utu uzima pia inaweza kusababisha mtoto pia usipate sababu kwa mtu mzima, na pia sababu nyingine ya utasa, ule utasa. Sababu mbili hapo zimechanganyika hapo. Sasa tuendelee. Zakaria kishaomba, anataka kujua nitapata vipi mtoto, kisha tushaona tafsiri anna vipi mie atapata mtoto, kishasema waqala, qala akasema, qala akasema yule malaika. Malaika amesema, sababu malaika anamletea ujumbe, ndio akamwambia atapata vipi? Anaambia yule malaika, malaika labda apeleke ujumbe au malaika labda ana habari ya kujua, atamjuza, anampa habari malaika kumjuza atapata vipi mtoto. Yeye malaika kaletwa yeye alete ujumbe tu basi, anaenda akaambilishwa tu amwambie nini, lakini anamuuliza yule vipi, na malaika qala akasema kadhalika, hivyo hivyo. Mimi ndio nishaambiwa utapata mtoto hivyo hivyo, mimi najua utapata tu. Malaika imani, wana imani thabiti, wanajua washatumwa na Mwenyezi Mungu kwamba amwambia apate mtoto, malaika anajua utapata tu. Vipi mimi sijui, lakini kamwambia kadhalika, ile habari ya mtoto. Maqala akasema yule malaika kadhalika, ni hivyo hivyo tu, hapana njia nyingine. Wewe mtoto utapata, Zakaria utapata tu, ni hivyo hivyo. Allahu yafalu ma yashau. Aya tena ikamaliza maneno. Allahu Mwenyezi Mungu yafalu, anafanya ma yashau, apendayo, yale anayotaka. Mwenyezi Mungu anafanya anayotaka, hata kama njia za kweli za kawaida alizopanga Mwenyezi Mungu mtoto hapatikani, Allah atamleta kwa njia ambayo anapangua tu mipango. Mwenyezi Mungu anapangua, analeta kwa njia nyingine. Si kwamba mpango ule Mungu alopanga ndio mtoto aje kwa njia ile, mpango ule uliokutana mke na mume, au kwamba sababu utu uzima tunashoka tasa ndio apate mtoto, ataita kwa njia nyingine. Kwa hiyo ya Allahu yafalu ma yasha, ai la yu'jizuhu, yani Mwenyezi Mungu hashindwi shay'un na chochote, wala yataadhamuhu, wala hakuna ukubwa amru wa jambo, yatadhaamu, hakuna kuwa kubwa jambo. Kwa Mwenyezi Mungu mara mbili kwa taadhamu ni jambo kubwa hakuna. Sasa Zakaria akakaa kimya, akajua basi mimi sina wasiwasi, lakini nishatolewa shaka, mtoto yupo tu, basi taniache. Basi niache, lakini nataka kujua muda gani nitakuwa nishapata mtoto, kipindi kipi, ili nijue kwamba mimi mtoto yuko njiani. Ile hamu, ana hamu, anataka kujua mpaka sasa hivi kama tayari mtoto, anataka kujua. Ndo qala, akasema rabbi, Mola wangu,
Mimi ij'al li, nijalie mimi ayatan, alama. Ayatan kama sema alamatan, nijalie alama basi. Mola wangu alama. Mtoto nitapata, sina wasiwasi, nataka alama. Ukiona alama hiyo, nijue huyu mtoto huyu anakuja njiani. Nijue kwamba wife sasa mtoto shapata mtoto wa wife shachukua ujauzito. Nataka nione ayatan, alama. Sio maana ayata aya, ayata maana alama. Nataka nijue ya Rabbi, ya Rabbi nijalie alama. Sheikh anasema alamatan ala hamli mraati. Zakaria ile alama natoka ile Zakaria ndio anakusudia alama ala hamli mraati, nipate alama juu ya mimba ya ujauzito wa mke wangu, kwa mke wangu ni mjamzito, nataka nijue ya Rabbi. Qala, akasema Mwenyezi Mungu kumwambia kwa kutumia malaika, akaamba mwambie ayatuka. Mwenyezi Mungu akumnyima mtume wake, si ataka alama, akaambia ayatuka, alama yako kwamba unataka kujua alama, maana umelazimisha mpaka alama ujue. Basi hiyo alama hiyo itakuwa ndani yake ina kama adabu adabu, na utateseka kidogo, maana umetaka ujue. Sasa ukitaka alama, sasa alama yako wewe, la tukallima, alla tukallima nasa, hutowasemeza watu. Zakaria, alama yako ukitaka kujua kwamba sasa mkeo kashachukua mimba, hutowasemeza watu, hutoweza kusema. Mwenyezi Mungu ataondosha kusema, huwezi. Basi ujue mkeo shachukua ujauzito, utajikuta wewe huwezi kusema. Alla tukallima nasa, hutowasemesha watu. Sasa vipi atawasemesha watu? Na yeye ni mtume yule, anataka kufanya harakati zake kuwasemesha watu, kuwazungumza na watu, lakini Allah akamwambia thalathata ayyam, hutowasemeza watu kwa siku tatu. Hutowasemeza watu thalathata ayyam, siku tatu. Siku tatu zitapita huwezi kusema na watu, utakuzungumza na mtu huwezi, sauti haitoki, utakuwa kama bubu, huwezi kusema, kusemeza watu siku tatu kutosema. Unapata tabu mtu unaoshazoea kusema, siku tatu huwezi kusema, ila isipokuwa ramza, isipokuwa ishara tu. Ramza maana isharatan, isipokuwa ishara tu. Kwa mwanangu watu wako useme mimi nataka tukupotezea muda hiyo tu, utakuwa ishara wewe ingawa bubu, na ndio useme ati una huwezi kusema. Illa ramza, isipokuwa ishara. Ai shehe, alamatuka, alama yako, alaihi, juu ya hilo kwamba mtu mkeo kuchukua ujauzito, alla taqdira, kwamba hutoweza, ala kalami nasi, juu ya kuwasemeza watu, illa bil isharati, isipokuwa utaweza kwa ishara tu, tena thalathata ayami bilayaliha, siku tatu na mausiku yake, yani michana na usiku, changanyisha siku tatu yote, masaa 24 upate usiku na mchana, siku tatu utawasemeza watu. Ma annaka sawiyu sahihu, pamoja na kwamba sawiyu uko sawa sawa, tena sahihu mzima, si kama utakuwa mbovu unaumwa, hata una kasoro yote, mzima uko sahihi. Walgharad, na lengo, anasema hapa mwanachuoni, anasema lengo in annahu, kwamba yeye yatihi mani'u samawiyu, itamjia kizuizi, kitamfika kizuizi cha mbinguni cha Allah hicho, samani'un samawiyu yamnauhu, kitamzuia minal kalami, kitamzuia na maneno kuzungumza, bighairi dhikrillah, basi na kumtaja Mwenyezi Mungu, hiyo haimo. Bighairi dhikrillah, haimo zikri ya kumtaja Mwenyezi Mungu, yani hapana, sio zikri ya kumtaja Mwenyezi Mungu. Bighairi yani sio zikri ya Allah, lakini makusema tu yeye hatozuiliwa ile kusema. Lugha kawaida ya kuzungumza na watu hatoweza, lakini sio zikri. Zikri anaweza, subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illa Allah, lete chai, haitoki sauti. Itakuwa zikri tu karuhusiwa. Allah zikri hajamnyima mtume wake, zikri zinatoka kama kawaida. Yeye kusema tu kazuiliwa, zikri lete. Bwana Mwenyezi Mungu anapenda kuzukuriwa, mtume wake hataki apite asimzukuru, akaambia mama nitakuachia hii ya kumzukuru tu. Ndio maana ikaja mbele wadhkur rabbaka, lakini kusema hutoweza siku tatu, lakini mtaje Mola wako utaweza kama kawaida. Unaona, kama wadhkur rabbaka, mtaje Mola wako.
Kathira, mazali unaweza kumtaja Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atakupa taufiki ya kumtaja yeye, basi mtaje Mola wako tena kathira sana,
Mtaje sana Mola wako. Ai udhkurullaha sherehe, mtaje Mwenyezi Mungu dhikran kathira, utaje ulikuwa mwingi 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 sana, mtaje kwa wingi. Bilisanika, kwa ulimi wako, shukran ala ni'mati,
juu ya kushukuru juu ya neema kwamba Allah akakupa mtoto na ulikuwa umri haupo tena, kakupa Allah kwa uwezo wake, kwa amri yake tu mtoto. Kwa hivyo mshukuru Allah.
Wakad munia anil kalami, hakika amezuiliwa kusema. Walam yumnaa ani dhikri,
kama tulivyosema, lakini hakuzuiliwa kutokana na dhikri,
an dhikri lillah, kumtaja Allah, wa tasbihi lahu, na kumtakasa Allah, wa dhalika, na hiyo na hilo ndo na hiyo na huo ndo ablau fil ijazi, ndo umeenda mno katika
miujiza. Muujiza mkubwa huo. Mdomo ule ule hausemi lugha nyingine, lakini dhikri unasema.
Wasabbih, akamba msabihi pia unasabihi, anaambia Zakaria, alafu msabihi, yani mtakase Mola wako, mtakase, takasa. Wasabihi, na takasa,
bil ashi, jioni, wal ibkari, na asubuhi. Ndio bil ashi, ashi jioni, bukratan wa ashia. Kwenye andiko sasa utakuta bukratan wa ashia, huko moja bil ashi wal ibkari, kuja kwa kisra. Kwa hivyo
mtaje Mola wako, mtakase bil ashi, jioni, wal ibkari, na asubuhi, mtaje Mola wako na mtakase Mola wako. Sabih, yani mtakase.
Fil amri sabbih, kwenye sabaha imekuja kwa madhi, sabaha lillah, imekuja sabbih,
mtakase, takasa, bil ashi, kumtakasa Mola wako jioni na asubuhi. Ai nazzih laha, nazzih, nazzih laha, mtakase Mola wako
an sifati nafsi, kuna kutoka na sifa za upungufu, bikaulika, kwa kauli yako subhanallah. Ukiambiwa sabbih ndio subhanallah, mtakase kwa kusema subhanallah, fi akhiri nahari, mwisho wa mchana,
wa awwalihi, na mwanzo wa mchana. Waqila, mmesema almuradu, kusudio, salli lillah,
wanasema akaambiwa salli kwa ajili ya Mungu. Kwa sababu sabaha, wanachuoni wametafsiri sabaha maana kusali. Wanachuoni wametafsiri hata sabaha lillahi, anamtakasa, anamwabudu kwa kusali. Kwa hivyo yusabbih, yusabbihna tayr, kuna pia sala wa ndege wanasali, wanasali
sabi Allah. Kwa hivyo wanatumika nusabih pia ni sala hiyo, mtakase Mola wako kwa kufanya ibada ya sala kumwabudu. Qala al-Tabari, amesema Imam Tabari, yani adhim rabbaka, mtukuze Mola wako, biibadatihi, kwa kumwabudu yeye, kwa ibada zake, bil ashi wal ibkar. Mwisho tuje faida alfawaid chini kuna alfawaid. Nasema alula ya kwanza, ruya imepokelewa anna Hannata, kwamba bibi Hanna huyu mkewe, bibi Hanna huyu ambaye mke wa Imran, mke wa Imran yule, mraatu Imran, mke wa Imran, kanat ajuza, alikuwa kizee yule, akira, pia alikuwa ni tasa.
yule nyuma,
Fabainama hiya dhati yaumi, baina siku moja, tahta dhilli, yuko chini ya kivuli,
kwamba na yule pia yule mzee Imran pia mke alikuwa tasa vile vile, lakini Allah alikuwa mtoto kama kuna Zakaria,
alikuwa amekaa chini ya kivuli siku moja, tahta dhilli shajarati, chini ya kivuli cha mti alikuwa amekaa mke wa Imran. Idh ra'at ta'iran, mara alimwona ndege, yut'imu farkhahu,
yule ndege anamlisha mtoto wake. Farkha ni kifaranga, anaitwa farkha,
anamlisha kifaranga chake. Fahannat ila alwaladi, akatamani na yeye mtoto.
Hannat ila, kitendo cha neno, kitendo cha hanna, alafu kija herufi ya ila, kutamani. Kwa hivyo fahannat ila alwaladi,
akatamani mtoto na yeye. Watamanathu, ikamjia hamu, akatamani mtoto na akamjia tamaa kutamani. Waqalat, akasema, Allahumma, ya Mola, inna laka alayya nadhra, hakika unayo juu yangu mimi nadhiri wanakuwekea,
in razaktani walada. Ndio alisema siku ile alipoona alipata mtoto na kuona ndege anamlisha mwanawe kifaranga, akasema Mola, mimi kama utaruzuku mtoto na kuwekea nadhiri, an atasaddaqa Bihi, yule mtoto huyu namtolea sadaka ala Baitul Maqdis, itakuwa ni sadaka mtoto huyu aitumikie ala Baitul Maqdis. Ndio tulizungumza,
Aitumikie nyumba yako huyu. Fayakunu awe min sadanatihi, awe katika watumishi, sanadatihi, awe katika watumishi wake, sadanatihi, katika watumishi wake. Thumma halaka Imran, kisha mke Imran akaangamia, akafariki, akafa. Wa hiya hamilu,
akafa mzee Imrani, yule mkewe Bibi Hanna alikuwa hajakuwa ana ujauzito.
Wa hadha sirru
nadhiri, na hii ndio siri ya nadhiri. Ukiuliza iliweka nadhiri ilikuwa siri yake nini? Mke wa Hanna, ya mke wa Imran kuweka nadhiri yake ndio hii, ndio siri ya nadhiri yake.
Nafikiri inatosha. Nyingine tuna sherehe tuiache au tuisome, sababu sherehe si ya labda tuipite mbio. Qala Ibn Kathir, Ibn Kathir anasema inda qawlihi ta'ala, wakati wa kauli Mwenyezi Mungu mbele ya kauli ya Allah anasema kullama dakhala alaiha Zakaria mihraba, kila Zakaria anapoingia katika chumba cha ibada, wajada indaha rizqa, anakuta mbele ya Maryam riziki. Shauna qala, akasema qala akasema wal aya, na hii aya pia ndani yake dalalatu, akasema Ibn Kathir, aya hii ina dalili ala karamati al-awliya, juu ya makarama matukufu ya mawalii vipenzi vya Allah. Wa fi sanati wa fi sunnati, na katika hadithi bihadha imekuja nadhair, mfano huu kathira, imekuja mfano mingi. Wasaqa bisanadihi, na imechungwa chungwa kutoka na sanadi yake, an Jabiri, kutoka kwa Jabiri, kisatul jafna, kisa cha ile sahani inaitwa kisatul jafna, kisa cha sahani, sahani. Wa khulasatiha, na ufupisho wake umekuja hivi, anna nabia sallallahu alaihi wasallam, kwamba hakika bwana mtume sallallahu alaihi wasallam jaa ayyama, alipata njaa kuna masiku, fadakhala ala ibnatihi, akaingia kwa mwanawe Fatima Zahra bi Fatma, yasaluha, kwenda kumwomba ani taami, ya kumuuliza chakula kama anacho. Falam yakun indaha shay'un, akawa Bi Fatma hana chochote. Na anatoa faida hapo na makarama yapo, ona hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoenda kwa mwanawe kwenda kuomba chakula akapata kitu. Wa arsalat ilaiha jarijaratuha, akampeleka akamtuma Bi Fatma, akampeleka kijakazi wake biraghifaini, na mikate miwili, wa qit'atan lahmi, na kipande cha nyama. Fawada'atha, alikiweka fi jafnati, katika sahani, sababu hana kitu. Kaja babake
ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam, Fatma babake Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaja akamwambia Fatma, huna chochote leo, hali ngumu. Fatma akamwambia sina, lakini Fatma akammenyea baba, akafanya maarifa yake, akapata vipande viwili na nyama vile, kafanya kaungaunga kaungaunga, akampa mfanyakazi, mpelekee ya Rasulullah, mpelekee kwa baba yangu. Ndio bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akampelekea, na maskini baba yake hali ilikuwa ngumu,
ampelekea akampa fanya kazi. Thumma ra'at aljafnata, kisha akaja akaona aljafnata,
akaja akaona ile sahani,
waqad imtalaat lahma,
imejaa nyama, wa khubza, na mikate.
Na hii makarama kila Allah kajalia kila watu
kila zama na nini yake, kila kuna sahani imejaa manyama tele na mikate. Fatma kisha mpelekee, na sijui anaangalia tena kitu gani, anaonyesha mikate tele, mikate shaku mingi na nyama tele, anampelekea na ikate nyama moja. Ona sasa Allah anajalia yale makarama wanapata Bi Maryam na wengine, na pia wanapata hata mtume na watoto wake wanapata makarama, walikuwa na Fatma na wengine.
Tuendelee inshallah,
Tunaendelea, tunarejea inshallah kwenye tafsiri. Kwa sababu makarama haondoki, kwa sababu watu wema hawamaliziki. Yatoka makarama mpaka hamna watu wema kwenye ardhi. Wao watu wema makarama wanayo, hayaondoki mpaka watu wema wamalizike kwenye dunia hii. Bismillahirrahmanirrahim. Hunalika, hapo ndo hapo nini hapo tena, daa Zakaria rabbahu.
Mola wake. Qala, akasema rabbi, Mola wangu mlezi, habli, nipe mimi, ya Rabbi, nipe mimi, min ladunka, kutoka kwako, unipe nini? Dhurriyatan tayyibatan, unipe mtoto mwema, au sema kizazi chema, unipe ya Rabbi. Innaka, hakika wewe ya Mola, samiu dua, wewe Allah ni msikivu wa dua, na mimi nimekuomba ya Rabbi. Fanadatu almalaikatu, basi akanadiwa na malaika, wa huwa qaimun, na hali amesimama, yusalli fil mihrabi, Zakaria yuko anasali mwenyewe fil mihrabi, katika sehemu yake ibada, chumba chake cha ibada, anafanya ibada. Malaika akaja akamnadia kumwambia, anna Allah, kwamba hakika Mwenyezi Mungu yubashiruka, anakupa bishara wewe, anakubashiria bi Yahya, anakubashiria huyo mtoto nani? Yahya. Tafuta mtoto wewe Yahya. Musaddiqan, Yahya atasadikisha bikalimatin, kwa lile neno, min Allahi, litokalo kwa Mwenyezi Mungu, wa sayyidan, atakuwa bwana, wa hasuran, atakuwa mtawa, atasadikisha moyo ni bwana, wa hasura na mtawa, wa nabia, na atakuwa nabii, tena atakuwa minasalihina, katika watu wema. Qala, akasema rabbi, mola wangu, anna, vipi, yakunu li, itakuwa kwangu mimi au atakuwa kwangu mimi, ghulamun, huyo mtoto atakuwa vipi ya Rabbi mtoto huyo? Kwa vipi? Wakad balaghani alkibaru, kwani hakika yakini ushanifikiria mimi alkibaru, utu uzima, wa mraati, na mke wangu vile vile, aqiru, mke wangu pia sitoshi Mola, mke wangu ni tasa. Aqiru, mke wangu ni tasa, au sema aqim, mke wangu aqim, aqima, aqimu ni tasa pia, mke wangu Rabbi tasa. Qala, akasema ile malaika kumjibu, kadhalika, hivyo hivyo, hata kama wewe mtu mzima mkeo tasa ni hivyo hivyo. Kwa nini kwa hivyo hivyo? Allahu yafalu ma yasha, Mwenyezi Mungu anafanya atakalo. Allahu yafalu ma yashau, Mwenyezi Mungu anafanya analolitaka. Qala, akasema rabbi, mola wangu mlezi, ij'alni, basi nijalie mimi au niwekee ayatan, niwekee alama kwamba mimi nishapata mtoto ya Rabbi, kwamba mtoto tayari ishakuwa isha dalili za mtoto kwamba tayari mtoto huyo, niwekee alama ili niwe na furaha. Qala, Mwenyezi Mungu akamwambia, ayatuka, alama yako ya kwamba sasa hivi mtoto tayari huyo, alla tukallima nnasa, kwamba wewe hutowasemeza watu, hutoweza kuwasemeza watu tena, hutowasemeza watu thalathata ayyam, siku tatu hizo utaweza kuwasemeza watu. Huwezi kuzungumza siku tatu tu basi, kwa siku nyingi, siku tatu tu utaweza kuzungumza, ila isipokuwa kama kuzungumza itakuwa ramza, itakuwa ni ishara tu, kuashiria, basi utaashiria. Akamba wadhkur rabbaka, mtaje mola wako, kathira, sana tu, wasabihi, na mtakase. Wengine tafsiri maana kusali, kusema wasabihi, sali, wasabihi, takasa, mtakasa mola wako, bil ashii wal ibkari, jioni na asubuhi. Takasa mola wako jioni na asubuhi, bil ashii wal ibkar, jioni na asubuhi. Wallahu a'lam. Inshallah itafikia hapa darasa yetu.